Kama wewe ni Kenyan driver ama Kenyan passenger, you must be using the major highways across the 254. Kenya sahii imekuwa like hatari sana, like wezi wameadvance mambo za kuiba mpaka naweza kuambia njia tatu sahii wanatumia currently kuibia wasee kwa ma highways, wanaibia wasee these major highways, Nakuru Nairobi, Eldoret Nairobi, ile ya Kericho, ya Mombasa. All these major highways imekuwa den of thieves. Design they are operating, they are their playgrounds. The first method that they use is wanajifanya, kuna wale wenye wanakujanga na bodaboda wanajifanya wameanguka na wali have an accident. So wewe nyinyi mnakuja ni kama mnataka kuwasaidia hapo. Sasa mkianza kushuka maybe kwa gari ama kwa pikipiki, wanawashika and then like they wanawekea visu kwa shingo na wanawaibia whatever you had, even kama ilikuwa gari ama hata kama ilikuwa hiyo pikipiki, mnaibiwa na hivyo ndio story yenu inaisha. You can also be attacked. Mkikaa mnasumbua sumbua, unapata huyu msee amekuwekea kisu na anaweza kukata throat na hata anaweza kumaliza. They don't care. All they want is the material thing that you have, the car or the pikipiki. Na kama hata wewe ni pedestrian, chunga juu pia wanaweza kuattack kama wewe unapita tu kwa barabara. Namba 2 ni sana sana unapatanga hizi major highways inakuwa deserted ikianzanga kufika masaa saa 6, maybe saa 7, saa 8 ya usiku. So unapata wezi wawili wanakujanga, mmoja anasimama the other side of the road, this other side of the road mwingine. Sana sana wanakuanga kwa hizi mabarabara zenye ni two way drive, na unapata sasa maybe wanatafuta bushy area design. Saa zile mtu wa bodaboda anakuja kupita hivi, wanainua ile waya. So kama ulikuwa unapita speed zile hatari hatari, unapata mtu ana, kama ushaekewa waya maybe kushika hapa ama maybe kushika mahali helmet iko, of course utaanguka na utaumia, utaachilia pikipiki iende. That's what they do, wanaenda na pikipiki. Una get venye wanafanya. So na unajua ile waya pia ni hatari, inaweza kukukata juu we kama hata hujavaa kwanza helmet inaweza kukuharibikia vibaya, yani inaweza kukukata man, unaelewa? So and then number three ni wale kama unaendesha sana sana matransit, ili hizi malori kubwa kubwa, what they do, these people wana causing temporary traffic. So unapata mtu anakuja na gari yake, anakuja anaenda mbele ya transit on a highway na anakuja ku slow down, na we sasa aki slow down na ako mbele yako, wewe uta slow down, na kuna pikipiki ingine ama kuna gari ingine nyuma yako, so wanaanza kutoa vitu zenye ziko kwa hiyo lori ndani wakitupa chini, wengine wana, so they can be even operating in three different vehicles, mmoja mbele, mwingine nyuma mwenye anatoa hizo vitu akipanda juu ya truck, na mwingine mwenye anatupiwa ndio achukue hizo vitu. Like inakwanga so crazy. The Kenyan roads inakuwa like huwezi elewa nini inaendelea manze. There's been like a spate of robberies sahi, like imekuwa mingi mpaka unashangaa rada ni gani man. So kaeni rada sana if you're using our roads, like hizi vitu isikufanyikie, at least ikuwe nimekuchanua. Chunga sana man.